Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi kana qabla an yakhluqa al-makan wa alima ma kana wa ma lam yakun wa ma sayakun wa ma huwa kain kaifa ahata bikulli shay'in ilman. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyu alladhi la yamutu abadan abadan dhil jalali wal ikram, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi bu'itha bi shar'in kashamsi wa duhaha wa bi qur'anin kal qamari idha talaha wa bi sunnatin kan nahari idha jallaha wa man a'rada anhu ma'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Wa nashhadu annahu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazigu anha illa halik wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammad ibn Abdillah wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin fi ad-din bid'atun wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu minna wa iyyakum min adhabin nar. Ayuha al-kiram, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla faqad faza al-muttaquna fawzan 'azima. Wa uhadhdhirukum wa nafsi bima'siyati Allahi wa'lam innahu man ya'si Allah faqad khasira khusranan mubina wa anna al-fawza lilmuttaqin. Yaqulu Allahu fi mahkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna lilmuttaqina mafaza. Wa qala nabiyur rahma sallallahu alayhi wa sallam, ittaqillaha haythuma kunta. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ayuha al-kiram, amma mawdhu khutbatna al-yawma sawfa atakalam insha Allah an yawmin min ayami al-Eid. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia kipenzi cha umma ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika tumshukuria Allah katika neema zake nyingi mno ambazo amekuwa kuneemeza nazo. Hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'ani ya kuwa wa in ta'uddu ni'matallahi lam tuhsuha, ikiwa mtamua mtake kuwa wenye kuzihesabu neema za Allah ambazo amekuneemesheni juu yake, Allah asema lam tuhsuha, hakika mwezi mkawa wenye kuzimaliza. Kwa hivyo tuko Islam tumshukurie Allah katika neema zake zote ambazo kwamba amekuwa mwenye kuneemeza nazo. Hakika tukiwa wenye kuingia katika maudhui ya hotuba yetu moja kwa moja, tuko Islam, kama tulivyotangulia kusikia hapo mwanzo ya kuwa saufa atakalam insha Allah an yaumin min ayami al-Eid, nitazungumzia kuhusu siku miongoni mwa masiku za Eid. Yakulu ulama, maulama wanasema ya kuwa inna lilmuslimina thalathu iyad, hakika Waislamu wana Eid aina tatu ambapo kwamba wanakuwa ni kusherehekea na kufurahikia na Eid kama zile. Kisha wakawa ni kuzitaja, ya kwanza akasema Eidul Fitr, sote tunaifahamu Eidul Fitr ni Eid ambapo kwamba inakuja baada ya nini, baada ya Ramadhan. Wa Eidul Adha, na Eid ambapo kwamba ni Eidul Adha ambapo kwamba inakuja baada ya Hija, yani wakati ambapo kwamba ni wa Hija. Kisha wa Eidun yatakarraru kila al-usbu'i marra, na Eid ambapo kwamba inakuwa ni kujirudia rudia kila wiki mara moja, ala wa hiya yaumul jumua, na hiyo sio nyingine lakini ni siku ambapo kwamba ni Ijumaa. Kwa hivyo tuko Islam, siku ya mada ya hotuba yetu ya leo yote takuwa ni kuzungumzia kuhusu umuhimu wa siku ya Ijumaa na mambo ambayo kwamba yanaambatana na siku kama hii. Fadhlu yaum aljumua, ubora wa siku ambayo kwamba ni ya Ijumaa. Warada anna yaum aljumuati hiya khairu ayami alusbu, imethubutu maulama amekuwa ni kusema ya kuwa hakika siku ya Ijumaa ndiyo bora kuliko masiku zote za wiki. Bil hadithi alladhi rawahu al-Imam Tirmidhi, Imam Muslim wa Tirmidhi wa Abu Dauda wa Nasai, hawa pokezi zote wanne ambao kwamba nimewataja wameipokea hii hadithi. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume asema katika hii hadithi ya kuwa khairu Yaumi talat fihi shams yaum aljumua, siku ambapo kwamba jua linakuwa lenye kuchomoza ndani yake tena kwa uzuri kabisa, ni siku ambayo kwamba ni ya Ijumaa. Kisha fihi khulika Adam alayhi salam, baba wetu Adam alayhi salatu wassalam aliumbwa siku ambayo kwamba ni ya Ijumaa. Wa fihi udkhila aljanna, na siku kama hii ama siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo kwamba baba yetu Adam alayhi salam alikuwa ni kuingizwa katika janna. Wa fihi ukhrija minha, na hiyo hiyo siku ya Ijumaa ndiyo siku aliyotolewa katika janna. Wala taqumu saa illa fi yaumi aljumua, na kiyama hakitosimama isipokuwa kitakuwa ni kusimama siku ya Ijumaa. Kwa hivyo maulama wakawa ni kubaliana ya kuwa siku ambayo kwamba ni Ijumaa ni siku ambayo kwamba ni tukufu sana kwa Muislamu, na Mwenyezi Mungu ametuchagulia sisi Waislamu siku kama hii, na bila shaka nasi tunafaa kuwa ni kuitukuza. Wa min ahmiyatiha sumiyat suratun kamila fil Qur'ani al-Karim bihadha al-yawm wa hiya suratul Jum'a. Miongoni mwa umuhimu na ubora wa siku ya Ijumaa imetajwa ama imeitwa sura kwa ukamilifu wake, na yani imeitwa na hii siku ambayo kwamba ni ya Ijumaa, na hiyo sio sura nyingine. Ukisikia suratul Jumua, maana yake sura imekuwa ni kupewa jina ya siku ya Ijumaa kwa sababu wa ubora wa siku kama hii. Tukiwa ni kuendelea kwa Uislamu, waistahabu likulli man arada hudhuri salati, qala ulama, waistahabu likulli man arada hudhuri salati aljum'a sawa'u kana rajulan au imra'a, kabiran kana au saghiran, mukiman kana au musafiran, an yakuna ala ahsani alhal min an-nadhafa wa yalbas min ahsani libasi wa yatatayyabu bitibi wa yatanadhafu bisiwak. Maulama wamekuwa ni kusema ya kuwa waistahabu likulli man arada hudhuri salati aljum'a, inapendekezwa kwa yoyote yule mwenye kuwa mwenye kutaka kuhudhuria salatu aljum'a, sawa kana rajulan am imra'a, awe ni mwanaume ama mwanamke, kabiran kana au saghiran, awe ni mkubwa ama mdogo, muqiman kana au musafiran, awe yeye ni mkaaji katika eneo lake ama awe yuko safarini, ayakuna ala ahsanil hal, anafaa kuwa katika hali ambayo kwamba ni nzuri yenye kupendeza. Kisha minan nadhafa, kutokamana na usafi, wayalbasu min ahsan libasi, na anafaa kuvaa nguo zake ambazo kwamba ni nzuri. Wayatatayabu bitibin, ikiwa ni mwanaume na anayo marashi atakiwa kuwa mwenye kuyapaka, lakini ni haramu kwa mwanamke kuyapaka marashi ikiwa yuelekea msikitini kwenda kuswali salatu Juma. Kisha wayatanadhafu bisiwak, na anafaa kuwa mwenye kupiga mswaki pia vile vile. Haya ni miongoni mwa matayarisho ambayo kwamba yatakiwa mtu kabla hajaenda kuswali salatu Juma ambaye anafaa kuwa mwenye kuyatekeleza. Wakad jaa fi dhalika alhadith alladhi rawahu al-Imam Ahmad wa Shaykhani, imekuja hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Imam Ahmad na Imamu Bukhari na Muslim pia wakawa wenye kuipokea hii hadithi. Wa Abi Sa'id radhiyallahu anhu ani Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka sahaba ambapo kwamba aitwa Abi Sa'id, Allah awe radhi naye, asema kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema kuwa ala kulli muslimin alghusl yawm aljum'a, ni lazima juu ya kila Muislamu kuoga siku ya Ijumaa. Wayalbasu min salihi thiyabi, na nafaa kuvaa nguo zake ambazo kwamba ni nzuri. Kisha wa in kana lahu tibun massa minhu, Mtume aendelea kusema ikiwa atakuwa na marashi, maana mwanaume anafaa kuwa ni kuyapaka, lakini kama tulivyotangulia kutaja kusema hapo mwanzo ya kuwa ni haramu kwa mwanamke kupaka marashi ikiwa yuataka kuelekea msikitini kwenda kuswali, iwe ni swalatu Juma ama swalatu layl ama tarawih ama swala yoyote, si vyema. Wacha tu kwenda msikitini, kupaka marashi akitoka kwake ni haramu mutlaqan. Tukiwa kuendelea siku Waislamu, waistahabu tabkiri ila aljumaa yaum aljumaa, hakika inapendekezwa Muislamu kwenda mapema msikitini siku ambayo kwamba ni ya Ijumaa, kwa sababu mwenye kufanya vile kuna thawabu ambayo kwamba ni nyingi mno, hakika anakuwa ni kuzipata. Hebu tuangalie ikiwa mtu atakuwa ni kurauka ama akifika mapema msikitini, thawabu zipi anakuwa ni kuzipata siku ya Ijumaa? Ruwiya aljamaa ila Ibn Majah, imekuja hadithi ambayo kwamba imepokelewa na wapokezi wa hadithi wote isipokuwa Ibn Majah peke yake ndiyo hakuipokea hii hadithi.
Wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa sahaba ambapo kwamba aitwa Abi Huraira, Allah awe radhi naye, asema hakika Mtume alayhi salatu wassalam amesema ya kuwa man iktasala yauma aljum'ati ghusla aljanaba, Muislamu yoyote yule mwenye kuoga siku ya Ijumaa, kama mtu anapokuwa na janaba anapooga, bimaana akawa ni kuoga akajisafisha mpaka akasafika kabisa, thumma raha, kisha akaenda msikitini mapema, fakaannama qarraba badana, waandikiwa thawabu kama mwenye amepata, yani waandikiwa thawabu kama mwenye ametoa sadaka angamia. Subhanallah, wewe siku ya Ijumaa tu umejitayarisha mapema ukafika msikitini, lakini wewe thawabu zako unaandikiwa kama mwenye umetoa sadaka ya ngamia, as long as umefika mapema. Kisha Mtume anaendelea kusema kuwa waman raha fi saati thania fakaannama qarraba bakara, na mwenye kufika msikitini katika risala pili siku ya Ijumaa waandikiwa thawabu kama mwenye ametoa sadaka ya ng'ombe. Waman raha fi saati thalitha, na mwenye kufika msikitini katika risala tatu fakaannama qarraba kabshan akran, waandikiwa thawabu kama mwenye ametoa sadaka ya mbuzi mwenye amekomaa hadi yuko na pembe. Waman raha fi saati rabia, na mwenye kufika msikitini katika risala nne, fakaannama qarraba dajaja, waandikiwa thawabu kama mwenye ametoa sadaka ya kuku. Waman raha fi saati alkhamisa, na mwenye kufika msikitini katika risala tano, fakaannama qarraba baydan, waandikiwa thawabu kama mwenye ametoa sadaka ya mayai. Fa idha kharajat al-imam hadarat al-malaikatu yastami'una dhikr, pindi khatibu ama imamu anapopanda mimbari, wale malaika ambao kwamba walikuwa mlangoni wakimwandikia thawabu kila mtu wakati wake ambao kwamba amefika. Imamu anapopanda juu ya mimbari, pia wanafunga ukurasa, wanakaa katika swafu, wanaendelea kusikiliza mawaidha. Hii inatuonyesha tuko Uislamu, hizi thawabu za kufika msikitini mapema, sote tuwafaa kuwa wenye kujitahidi kufika msikitini siku ya Ijumaa mapema ili tuone wenye kuzifikia. Tukiwa wenye kuelewa tuko Uislamu, wa yustahabu atandhifu almasjid yawm aljumaa, miongoni mwa yale ambayo kwamba twafaa kuwa ni kuyazingatia na kuyafanya siku ya Ijumaa, ni vyema na yapendekezwa kuwa ni kusafisha msikiti siku ya Ijumaa. Si siku ya Ijumaa tu kwa usafisho, la siku zote msikiti wa Allah unafahamu, nyumba ya Allah ambapo kwamba ni msikiti unafaa kuwa msafi, lakini siku ya Ijumaa haswa upande wa dada zetu na mama zetu inafaa wakipata time, na sio wao tu, yoyote yule awe ni kusaidiana ama kushirikiana kwa namna moja ama nyingine kusafisha msikitini. Sikiliza thawabu ya mtu mwenye kusafisha msikiti ni zipi? Sikiliza hiki kisa kiufupi. Kana ala ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam imra'atan tunadhifu almasjid nabii sallallahu alaihi wasallam. Alikuwepo wakati wa Bwana Mtume alaihi salatu wassalam, alikuwepo mama ama mwanamke mmoja ambaye kwamba kazi yake ilikuwa ni kusafisha msikiti wa Mtume alaihi salatu wassalam pale Madina. Sasa fafakadaha yauman, lakini siku moja Mtume alimkosa. Maana yake Mtume alikuwa amezoea, anamuona mara kwa mara anausafisha msikiti na hivi na hivi, kuosha, kutoa uchafu na kufagia na hivi na hivi. Ufafaka, lakini siku moja akamkosa. Kisha wasaala anha Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaulizia vipi? Akauliza maswahaba, yule mwanamke ambaye kwamba nilikuwa nikimuona akiusafisha msikiti na hivi na hivi, yuko wapi? Fakala ashab innaha matat wa kunta naiman wa khashina an nukidhuka, yule mwanamke amekufa na wakati huo wewe ulikuwa umelala, tukaogopea kuwa wenye kuamsha. Kisha waghusilat wasalaina biha thumma dufinat, akaoshwa tukamswalia, kisha tukawa wenye kumzika. Fakala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema kuambia maswahaba ya kuwa almar'ati allati kanat tunadhifu almasjid thumma lam tukhbirini an mautiha, mwanamke ambaye kwamba alikuwa kazi yake ni kuosha msikiti na kusafisha msikiti, mnajua, kisha kafa, mkamwosha na mkamzika hata bila kuniambia. Fakama alayhi salatu wassalam fadhahaba ila kabriha wa salla laha, akasimama akaenda kabrini mwake penye alikuwa amezikwa, akanye kumswalia pale. Hii inatuonyesha ya kuwa yule mtu yoyote si kusafisha tu ama kusafisha ama kufanya tu usafi, lakini yoyote mwenye kusimamia upande wa msikiti upande moja ama nyingine, iwe wewe kazi yako ni Qur'an, kuwasimamia kama ni muadhini ama imam ama kwa namna moja ama nyingine, bila shaka cheo chako mbele ya Allah hakika kinakuwa una thawabu ambapo kwamba unazipata zinakuwa ni za hali ya juu kabisa. Tukiwa ni kuendelea watukufu Islam, waistahabu qira'atin alquran wa khasatan suratul Kahfi yawm aljumaa. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba twatakiwa kuyafanya siku ya Ijumaa, yatakiwa kwa Muislamu kukithirisha kuisoma Qur'ani kwa wingi sana, Qur'ani yote kiujumla, haswa sura ambayo kwamba imehusishwa ni Suratul Kahf, sura ambayo kwamba inapatikana katika suratul nani, sura juzuu ya 15. Kuna sura mbili ambazo kwamba zafanana, kuna Suratul Qaf na Suratul Kahf. Ile ambayo kwamba inamaanishwa hapa, ile ambayo kwamba yaanza Allah asema ya kuwa alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaj. Hii ndio sura ambayo kwamba imemaanishwa hapa. Ni yanapendekezwa sana kwa Muislamu kuisoma sura kama hii. Sikiliza thawabu na ajira mwenye kuisoma, mwenye kuzipata, ama yule mwenye kusoma Suratul Kahf ambapo kwamba anakuwa mwenye kupata. Walidhalika jaa alhadith alladhi rawahu al-Imam Ibn Mardawiyya wa an Ibn Umar radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume asema ya kuwa man qara Suratul Kahf fi yawm al-jum'a, yoyote yule mwenye kuisoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa, sutu alau nuru min tahti qadamihi ila anana samaa, upewa nuru ambapo kwamba inakuwa ni kung'aa na yani inang'aa kutoka chini ya miguu zake mpaka katika miungu za katika mawingu kule mbinguni. Kisha yudhi'u lahu yawmal qiyama, na si hapa tu, iseti hapa tu duniani, itamsaidia mpaka siku ya Kiyama. Wa ghufira lahu ma baina aljum'atayn, na usamehewa madhambi yake hapo kwamba yako baina ya Ijumaa mbili, yani maana kuanzia ile siku ya Ijumaa ambapo kwamba amesoma Suratul Kahf mpaka Ijumaa ijayo, Mwenyezi Mungu anamsamehea madhambi yake. Subhanallah. Hiyo tuko Islam, kuna muhimu wa Muislamu kutenga wakati wa kuisoma hii Suratul Kahf siku ya Ijumaa. Na je, inafaa kusomwa wakati gani? Ile mfano siku ya Alhamisi baada ya magharibi tu, ikisha baada ya tu magharibi Ijumaa inakuwa imeshaingia. Ikiwa mfano unaona kama mchana labda hautokuwa na nafasi, ukisoma ule usiku wa kuamkia Ijumaa inakuwa ni sawa, lakini inakuwa ni vyema sana Suratul Kahf uisome mchana katika sura nani, mchana wa siku ya Ijumaa. Kwa hivyo hii kuna umuhimu sana wa Muislamu atuko Islam siku ya Ijumaa ama siku tukufu kama hii kuisoma Qur'ani, haswa Suratu Al-Kahfi. Tukiwa wenye kuendelea tuko Islam, wa yustahabu ad-du'a fi, hakika na yapendekezwa Muislamu kuwa mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu katika wakati wote, katika siku zote, lakini siku ya Ijumaa kama hii ndiyo siku ambayo kwamba ni tukufu. Muislamu akimwomba Mwenyezi Mungu siku ya Ijumaa, ile dua inakuwa nimekubaliwa tena haraka sana. Wasikiliza hadithi Mtume alayhi salatu wassalam asema namna gani? Wa ana Abi Sa'id wa Abi Hurairah radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume alayhi salatu wassalam katika hii hadithi anasema inna fil jumu'ati sa'a la yuwafiquha 'abdun muslim yas'al Allah azza wa jalla fiha khairan illa a'tahu iyyah wa hiya ba'da al-'asr, rawahu Muslim. Mtume alayhi salatu wassalam asema ya kuwa inna fil jumu'a, hakika siku ya Ijumaa, saa, kuna lisaa ambalo la yuwafikuha abdul muslim, hawafikiwi mja ambaye kwamba ni Muislam, yas'alillaha azza wa jalla, ikiwa yuwamuomba Allah ndani yake khairan, mambo ambayo kwamba ni ya khair, illa a'tahu iyyah, isipokuwa Mwenyezi Mungu anamuitikia na kuwa mwenye kumpa yale ambayo kwamba amemuomba. Wa hiya ba'da al-asr, nayo lisaa lenyewe ni ba'da al-asr. Hii hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Muslim, lakini kuna hadithi nyingine na akwali ulama zingine ambapo kwamba zinakuwa zenye kusema Muislam siku ya Ijumaa ilipokuwa siku tukufu. Kuna baadhi ya hadithi zingine ambapo kwamba zinasema ni ile wakati ambapo kwamba imamu anapopanda mimbar mpaka ashuke, na kuna wakati nyingine, lakini Muislamu katika siku ya Ijumaa ilipokuwa siku tukufu afai kuchagua baadhi ya nyakati, anafaa kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kuna baadhi imethubutu ya kuwa baadhi ya maswahaba ile siku ya Ijumaa Ilikuwa tu akishaswali salatul asr anageuka namna hii, yani anaelekea kibla, hamuki pale isipokuwa magharibi inapochomoza ama anaposwali magharibi ndiye ana nini, anakuwa mwenye kwenda. Bimaana walikuwa wakithirisha sana kumuomba Mwenyezi Mungu siku ya Ijumaa. Kwa hivyo watukufu Waislamu, tuwahimiza Waislamu nami nikiwemo, ya kuwa siku ya Ijumaa zote kila mtu ana masala yake ambayo kwamba yohitajia kwa Allah. Kwa hivyo inafaa siku tukufu kama hii siku ya Ijumaa kithirisha sana kumuomba Allah, kwa sababu mtu anapomuomba Mwenyezi Mungu dua katika siku tukufu kama hii siku ya Ijumaa anakuwa ni mwenye kuitikiwa na anakubaliwa tena haraka sana na Allah. Tukiwa mwenye kuendelea tuko Islamu, miongoni mwa yale ambayo kwamba twafaa kuyafanyia katika siku ya Ijumaa, waistahabu al-iktharu salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na inafaa kukithirisha kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam. Kala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yasema, faakthiru alayya min as-salati fi fa inna salatukum ma'rudatun alayya, mkithirisheni sana kuniswalia siku ya Ijumaa, hakika swala zenu nakuwa ninye kufikishiwa. Imekuja hadithi ambayo kwamba ni sahihi ya kuwa wewe unapomswalia Mtume, kila unapomswalia Mtume kuna malaika ambayo kwamba ni muwakkal anamfikishia salamu Mtume alayhi salatu wassalam. Wakala aidan fi hadithin akhar, man salla alayya salatan wahidan sallallahu alayhi biha asharan, mwenye kuniswalia mara moja Mwenyezi Mungu umuombea, yani umswalia ama anakuwa ni kumrehemu mara 10. Subhanallah. Na katika hadithi nyingine unasamehewa madhambi na unainuliwa daraja, na unasamehewa yani unasamehewa madhambi unainuliwa daraja. Hii inatuonyesha kuna umuhimu wa kumswalia Mtume katika siku kama hii. Allah asema katika sura miongoni mwa sura za Qur'an kwamba ni Suratul Ahzab, Allah anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allah asema hakika inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala, humswalia Mtume, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, sallu alayhi wa sallimu tasliman, mswalie tena kwa wingi kabisa, kwa sababu wewe kile ukimswalia unapata faida tuko Islam, kama tulivyotangulia kusikia faida zake. Tukiwa wenye kuendelea tuko Islam, miongoni mwa yale ambayo kwamba yatakiwa kwa Muislamu kuyafanyia katika siku ya Ijumaa, wa isahabu sadaqa, yatakiwa Muislamu kithirisha kuwa mwenye kutoa sadaka. Tuko Islam, sadaka si siku ya Ijumaa tu, siku zote Muislamu atakiwa kuwa mwenye kutoa, kwa sababu Mtume anasema asakhin qaribu min Allah, karibu minan nas, karibu minal janna wa baidun minan nar. Yule mtu mwenye kutoa sadaka siku zote ambapo kwamba anakuwa mwenye kutoa sadaka, kwanza kabisa anakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, na anakuwa karibu na watu, na anakuwa karibu na janna, na anakuwa mbali na moto. Kinyume chake yule mtu ambaye kwamba ni bakhili anakuwa mbali na Mwenyezi Mungu, anakuwa mbali na watu, anakuwa mbali na janna, na anakuwa karibu na moto. Subhanallah. Kwa hivyo siku ya Ijumaa ilivyokuwa siku ya tukufu tukufu Islam, yatakiwa kwa Uislamu kitirisha kuwa ni kutoa sadaka. Kala alayhi salatu wassalam, Mtume katika hadithi yasema ya kuwa kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi hatta yuqdha baina nas, kila mtu atasimamishwa katika kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama mpaka watu watakapomaliza kuhesabiwa siku ya Kiyama. Subhanallah. Hii inatuonyesha tuko Islam, hii inatuonyesha kuna umuhimu wa mtu kithirisha kuwa ni kutoa sadaka siku zote, haswa siku ya Ijumaa. Waruya Tirmidhi wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi ambayo kwamba nimeitaja hapo mwanzo, Mtume anasema asakhin qaribun min Allah qaribun min aljanna qaribun min an-nas ba'idun min, ule mwenye kutoa, mwenye siku zote anakuwa ni kutoa mali yake ajili ya Allah, anakuwa karibu sana na Allah, anakuwa karibu na watu, anakuwa karibu na janna, na anakuwa mbali na moto. Ayuhal kiram, ma hukumu salatu aljumua, ni ipi hukumu ya swala ambayo kwamba ni Ijumaa? Wa ma hukumu khutbatiha, na ipi hukumu ya khutba ya siku ya Ijumaa? Wa hal aljum'atu fawaid ukhra ghayra alladhi dhakarna, je, siku ya Ijumaa inazo faida zingine zisizokuwa zile ambazo tumezitaja hapo mwanzo? Hadha alladhi sawfa nataarraf anha fi khutbatina athania insha Allah. Hayo na mengine kama haya tutakuwa ni kuyazungumzia ama tutaangalia, Tutaangazia katika hotuba yetu ya pili, lakini kwa hayo machache watukufu Islam, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min alhikma fastaghfiruhu innahu kana ghaffara. Innal hamdalillah, alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'ni, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwani sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwani. Amma ba'd, ayuha alkiram, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla fi marratan ukhra, faqad faza almuttaquna fawzan adhima, wa uhadhdhirukum wa nafsi bima'siyati Allahi wa'lam innahu man ya'si Allah faqad khasira khusrana mubina wa anna alfawza lilmuttaqin. Ma zilna natakalam an ahamiyatun yawmul Jumaa wa fawaiduha. Tuko Islam, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia kipenzi cha umma ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kwa mara nyingine tena kwa kumcha Allah, na tujue hakika wacha Mungu wameandaliwa mbele ya Allah ufaulu ambao kwamba ni kwa hali ya juu kabisa. Bado tuendelea kuzungumzia kuhusu muhimu wa siku ambayo kwamba ni Ijumaa na mambo ambayo kwamba yanaambatana na siku kama hii. Tukiwa ni wenye kuendelea tuko Islam. Wa amma hukmu khutbatiha dhahaba jamhuru ahlul ilmi ila wujubiha, hakika ima hukum ya hutuba ya siku ya Ijumaa maulama wote wamekubaliana ya kuwa hakika ni wajibu na ni lazima. Wastadallu ala alwujubi bima thabata anhu sallallahu alayhi wasallam annahu kana yaktubu kulla aljumua wa ashabu yastami'una lah, hakika wakawa wenye kuchukua dalili ya kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akihutubu kila siku ya Ijumaa na maswahaba wake wakimsikiliza. Hii inatuonyesha tuko Islam, Muislamu siku ya Ijumaa lazima afike msikitini mapema kabla ya hutuba hata haijaanza, ili awe ni kusikiliza hutuba kama ile, kwa sababu Mtume alikuwa akihutubu kila siku ya Ijumaa na maswahaba wake wakiwa ni wenye kumsikiliza. Watukufu Islam, wastadallu kadhalika ala kauli, na wakawa ni kuchukua dalili ambayo kwamba ina aya ambayo kwamba inapatikana katika suratul Jum'a. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wadharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah asema ya kuwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a, pindi inaponadiwa ajili ya swala ya siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillahi, harakisheni sana kufata dhikri na ukumbusho wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum wadharul bay', na muache kuuza na kununua. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, hiyo ndio bora kwenu nyinyi ikiwa mwajua. Kwa hivyo Allah, watukufu Islam, tukiwa wenye kufafanua kidogo katika hii Allah anasema fasau ila dhikrillahi wadharul bay', hakika inaponadiwa ajili ya swala ya Ijumaa unafaa kuharakisha, bi maana haraka ipasavyo kuelekea msikitini, na uache shughuli zote, iwe ni kuuza, kununua, ima ni ofisi ama shughuli yote nyingine inakuwa ni haramu. Maulama akakubaliana na Mtume alayhi salatu wassalam amesema wakati ule inapokuwa ishanadiwa ajili ya swala ya Ijumaa, kazi yoyote ambayo kwamba Muislamu inakuwa anafanya yeye mwenyewe ama yake inafanywa inakuwa ni haramu. Ndio maana ikiwa una biashara, mfano ikiwa biashara ina yoyote, wakati ule inafaa kufungwa. Wakati gani inafunguliwa? Baada ya Ijumaa ndio inafaa kufunguliwa. Na kila ikiendelea wakati ule, kila chochote hapo kwamba inapatikana pale inakuwa ishakuwa haramu. Allah anasema wadharul bay, wacheni kila kitu, kuuza na kununua, shughuli yoyote yenye kuingizia we faida ama pesa inakuwa ni haramu. Kwa Islam tawapa kisa kwa ufupi. Katika zama zilizotangulia kuna watu ambao kwamba walihusishwa, mfano kama sisi Mwenyezi Mungu kama vile ametuchagulia siku ya Ijumaa, wale walikuwa wamehusishiwa ama walikuwa wameambiwa siku ya yaumul sabt ni siku ya kufanya ibada tu, na msije mkafanya chochote, yani msikuwe ni mwenye kuvua samaki na hivi na hivi.
Wale wakapuuza, wakaenda wakapuuza amri za Allah, wakaenda kuvua samaki, na waliambiwa wasivue, na bimaana ile ndiyo shughuli ambayo kwamba ilikuwa inashughulisha sana. Waliambiwa wasivue, wakavua. Mwenyezi Mungu akawa ni kuadhibu, akageuza manyani na nguruwe na hivi na hivi. Subhanallah wal iyadhu. Kwa hivyo inatuonyesha sisi watu wa ummati Muhammad hatujaambiwa siku ya Ijumaa yote tusifanye, la, inaponadiwa tu ajili ya swala ya Ijumaa, hapo ndio naacha shughuli zote. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa mwenye kusema baadaye, baada ya Ijumaa mubasharatan, Allah anasema unafaa kurudi katika shughuli zako, iwe ni kazini na hivi na hivi. Allah anasema fa idha qudhiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtahu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Pindi inapoisha swala, hakika fantashiru fil ardi, hakika mweneni katika ardhi, kisha fil ardi wabtahu min fadlillah, tafuteni katika fadhila za Allah, wadhkurullaha kathiran la'allakum, na mumtaje Allah kwa wingi ili muwe wenye kufaulu. Hii inatuonyesha tuko Uislamu. Siku ya Ijumaa kwanza kabisa, kama tulivyotangulia kusikia hapa katika hotuba yetu ya kwanza, ya kuwa Muislamu atakiwa kufika msikitini mapema, lakini baada ya Ijumaa mubasharatan, akiama mwenye hakuna shughuli na hivi na hivi, anafaa kuwa mwenye kurudi. Ndio maana tuwahimiza mara nyingi, tunahimizananga misikiti zote ambapo kwamba tunaenda kutoa hutuba, tuwahimiza watu waje msikitini mapema, ndio tumalize mapema ili warudi mshughulini zao pia mapema. Tukiendelea karibu na kumalizia tuko Uislamu, walidhalika jaa alhadhar thumma alhadhar ala man taraka salatu jum'a bighairi udhrin. Imekuja tahadhari kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, ambapo kwamba ni hali ya juu kabisa ya kuwa Muislamu kwa namna moja ama nyingine haifai kuwa ni kumkosa ama kumpita siku ya Ijumaa pasina udhuri. Sikiliza Mtume anasema, walidhalika jaa alhadithu alladhi rawahu alimamu Ahmad wa Muslim wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala liqaumin yatakallafuna an al-jum'a. Mtume alisema kwa watu bimaana Waislamu wenye kuacha na kuipuuzia na kuiwacha siku ya Ijumaa, lakad hamamtu an amura rajulan yusalli binnas thumma uharriku ala rajulin yatakhallafuna an aljum'a buyutahum. Miongoni mwa matamaniyati Rasul, Mtume alisema ya kuwa mimi nilipendelea siku ya Ijumaa ni kutubu, lakini nisiwaswalishe watu, nimwambie mtu mwingine aswalishe, lakini mimi niende mpaka kwa nyumba za Waislamu wenye kuipuuza na kuiwacha salatu Ijumaa, niwachomee nyumba zao. Miongoni mwa tamaniyati Rasul. Wakala alayhi salatu wassalam, katika hadithi Mtume nyingine Mtume anasema man taraka salatu Ijumaa, man taraka thalatha jum'a tahawunan taba Allahu ala qalbi, yoyote yule mwenye kuacha salatu Juma mara tatu kwa mpigo, Mwenyezi Mungu piga katika moyo wake muhuri, waliyadhu billah. Ndio pale unasikia mtu bwana huyu hata akisomewa Qur'an hata bwana hafati mambo ya Kiislamu, hata akisomewa hadithi na kwa namna moja ama nyingine inatuonyesha ya tuko Uislamu. Siku ya Ijumaa Muislamu atakiwa kuwa na maandalizi ya hali ya juu, afike msikitini mapema, asome Suratul Kahf, amswalie Mtume, kisha baada ya Ijumaa awe mwenye kurudi katika kazini mwake, na amake sure siku ya Ijumaa amefika msikitini, ameswalia msikitini. Na hakika katika upande wa dada zetu na mama zetu pia, siku ya Ijumaa hakika wanafaa kupewa ruksa waje msikitini, maana yake wanasikiliza khutba na hivi na hivi. Watu wa Islam, kwa sababu ya muda, kwa sababu hata tumechelewa kwanza, lakini kwa sababu ya muda tutakuwa nimekomea hapo kwa leo insha Allah. Allah akitujalia siku nyingine tutazungumzia mengi sana kwamba yanahusu dini yetu, lakini kwa leo tutakomea hapo insha Allah. Sallu wa sallim ala nabiyina Muhammad. Faqad akramahu Allahu haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.